Bwana, kwa jina naitwa Mang'ana, muuza mishikaki Kariakoo, mtaa wa Girei. Mimi biashara yangu nimeanza toka mwaka 2013. Tumeuza hadi 2023 tunavyoongea sasa hivi leo, sawa. Lakini hatujawahi kuona athari yoyote iliyotokea pale, sawa. Na tulikuwa tunaishi nao vizuri na tunafanya biashara kwa roho safi na tunaishi vizuri, sawa. Ila kulingana na agizo waliopewa na mkuu wa wilaya alikuja juzi hapa, ndio tumekuta operation kama hiyo. Lakini watu walikuwa hawana shida na tulikuwa tunafanya biashara na tulikuwa tunapata riziki na maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Na tunapenda sisi kama agizo hilo lipotezee, sisi tuendelee kukaa barabarani, maana kila mmoja na kadhaa. Lakini mtu anakuambia badilisha biashara, wewe umezoea kuuza mishikaki na ndizi, leo anakuambia uuze vyombo, unakuwa ni kitu ambacho hujazoea. Sisi tulikuwa tunaomba kama ni mkuu wa mkoa, kama rais au kama waziri mkuu, atuchukulie jukumu la kutubeba sisi wa machinga, atuchukulie wa machinga kama machinga na sisi kama wajasiriamali. Umo tunasomesha watoto na wanaishi na tuna maisha yetu mazuri na tunaishi kwa kutegemea mishikaki. Sisi hatuwachukia hao machinga wenzetu, sawa? Na wanakuja kiustaarabu, wanatukamata kweli, hawakamati kitu chochote, wanakamata jiko, wanatembea na wewe, hauchukui mzigo wote wote, sawa? Tulichoomba kama wao viongozi watuombee kule bana, hao watu kama wako sahihi, tuendelee kubangaiza kufanya biashara, tukae nao kama uko vizuri. Ila kama uko sehemu hatarishi kweli na tahadhari kwa mwingine, unaweza ukatolewa barabarani. Hakika sange usinge, tuko sehemu sahihi, kama jiko amejipanga, tuko sehemu sahihi. Watu waachie sehemu ile, tuendelee kubangaiza ili tupate chochote riziki. Hapa tunaposema hivi tunalia. Mimi hapa nilipo nina wiki mbili sawa. Nina hasara zaidi ya 800,000 hapa nikisema nyama, mishikaki, ndizi, minyama inaoza, majiko yanateketea hapa, majiko yamebondwa pondwa sawa. Lakini tukija hapa tunaweza kulaumiana kama viongozi, lakini watu hawawezi kuwalaumu na wenyewe wanaagizwa sawa. Lakini tunaomba wao kama wao watuombee kule, ili na sisi tupate nini jinsi ya kujistiri sawa, kupata riziki sio, ili maisha yaendelee. Tulikuwa tunaomba kwa hilo tu. Sasa hatuna jambo lolote la kusema. Mimi hapa nikwambia nina mtoto huko form 4 sawa, mwingine form 2. Toka waanza hadi leo hii sawa, kwa kutumia hela international sawa, kwa kutumia hivi hivi, mwingine anasoma Atlas, mwingine Master Teresa Same sawa, kwa kutumia kazi hii unaiona hii sawa, na ukija uweze kuamini kama hivi sawa. Kwa hiyo ndio kazi yetu ambayo tukaomba wamachinga kama wenzetu watutetea, lakini hao wamachinga wetu wanakuja kibabe hasa tu hata kuomba, anakuambia sisi tumeagizwa na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Sisi na sisi tulikuwa tunawaomba wambembeleze mkuu wa wilaya ambaye yuko katika mazingira hatarishi atoke, ambaye yuko katika mazingira hakika ya kufanya biashara mwache afanye biashara, asio riziki ndio inavyoenda, maisha ndio yanavyoenda. Ili kitokea mambo ya moto kutokea Kariakoo ni dharura itokea hiyo sawa.
Naitwa Priscus Paul, nauza mishikaki mtaa kuna Mchikichi pale. Changamoto hii ni changamoto ambayo imekuja hivi sasa, lakini before haikuwepo. Mwanzo tulikuwa tunafanya biashara vizuri tu. Kama mimi nafanya biashara na zaidi ya miaka 10. Hajawahi kutokea changamoto kama hii. Na ni kweli ukiangalia kuna watu ambao wapo sehemu hatarishi, lakini kuna wengine ambao wako sehemu ambazo sio hatarishi. Ukiangalia wale watu ambao wako sehemu hatarishi, ingekuwa ni vema wakatolewa kwenye yale maeneo ambayo hatarishi, lakini sisi sehemu ambapo tunafanya biashara sio sehemu hatarishi, ni sehemu ambazo mtu anaweza kuweka jiko lake akafanya biashara bila usumbufu wowote. Toka tumeanza kufanya biashara ni miaka mingi, hajawahi kutokea usumbufu kama huu ambao unatokea hivi sasa. Na tukiuliza uongozi wa machinga wanasema ni kweli wamepewa maagizo na mkuu wa wilaya. Ukipewa maagizo na mkuu wa wilaya ni sharti tulitekeleze kama kiongozi wa machinga. Ni kweli tunakubali, lakini na sisi pia tuna familia zetu, tuna watoto wetu, tuna mama zetu ambao wanaishi kutegemea biashara yetu ambao sisi tunaishi. Ukimwambia mtoto wako kwa biashara ambayo kashaifanya zaidi ya miaka 10, afanye labda biashara ya kuuza nguo, inakuwa ni ngumu mpaka ingie kwenye mfumo. Ni sawa na unampa mtu, yani ni kama unamlazimisha mtu aache kazi aingie mtaani kwenda kuiba. Na ukiiba mwisho wa siku utauawa. Lakini ni bora kama serikali wangetuangalia sisi kwa jicho lingine. Sisi tunatafuta riziki, haya ndio maisha yetu ambayo sisi tunaishi. Yani haya ndio maisha ambayo yanatufanya sisi tuishi mjini. Ukimwambia mtu aondoke mjini sasa hivi, maana yake unamlazimisha kwenda kuwa mwizi mtaani, kitu ambacho sio kweli. Utamlazimisha akauawe. Kwa hiyo kama uongozi wa machinga na serikali kwa ujumla waangalie jinsi gani ambao sisi tutaishi kwa maisha yetu ambayo tumeshazoea.
Kwa jina naitwa Thabiti Maloka Thabiti, ni naibu katibu mkuu Kariakoo. Haya mazoezi tunayofanya ya kuteketeza moto Kariakoo. Moto Kariakoo hautakiwi kabisa, yaani hata moto ule wa kahawa hautakiwi. Nayo maagizo ya wakuu wetu wa kazi, watu wa serikali hawataki moto. Kwa tunachokifanya sisi hapa ni utekelezaji tu, sio jipya. Nao naona hawa ndio wenye haya majiko haya. Hao wote wanajua kwamba moto hautakiwi. Kwa hiyo ndio maana unakuta hapa wale tufuja walalamiki.
Kwa sababu wanajua kabisa walichokifanya hakitakiwi wala hakiruhusiwi Kariakoo.
Kwa nini mmeamua kufanya hivyo? Kwa nini mmeamua kuteketeza?
Okay.
Athari gani pengine?
Athari kubwa hii ni moto. Moto unaunguza maduka. Kama hapa tunashuhudia, unaona soko lile pale liliunguzwa tena na cheche tu. Sio mkaa, ni cheche tu imeunguza jiko, imeunguza soko lile. Kwa hiyo serikali imetuagiza moto hautakiwi. Hadi hapo kama watakwambia tena bwana tuwaache. Wakituambia tuwaache, sasa tuna shida. Mimi napenda hawa wafanye biashara. Umenielewa? Hawa ni wamachinga, wajitafutia riziki. Lakini sasa nikishapewa maagizo, mimi inabidi nifanye kazi, ndio maelekezo ambayo nilopewa. Ila kama kutakuwa na maelekezo mengine, tuache, tuache. Sawa? Kwa hiyo ndio maana nakuta nafanya hizi kazi.
Na mnadhani kwamba kwa mtu ambaye pengine ikatokea akawa kinyume na nyinyi, nini sheria ambayo inawakamata?
Sheria ya huyu ukimpeleka halmashauri pale sita wanampeleka mahakamani, ni mfanya biashara holela, ndio kesi zao hawa. Sasa kabla hatujafika huko hao kuwapeleka mahakamani, tunaamua tukamata kama hivi, tunafanya hivi tunavyofanya. Sawa? Kuliko kumchukua huyu kumpeleka mahakamani. Ukutaanza kupigwa faini hata 50,000 akawa hana, akaenda jela. Kwa tunamalizana hivi kimachinga machinga. Bwana hii haitakiwi, na wenyewe kweli wanasema wanajua haitakiwi. Isipokuwa tu ukimuita hapo ukimuuliza anakuambia anatafuta riziki. Lakini zile riziki nazo zina utaratibu wake. Utaratibu kwamba serikali wamesema moto hautakiwi Kariakoo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.